Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa pili Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Habari njema ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo Simba wanakwenda kuungana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kupendezwa na vilabu hivi vya Tanzania kuweza kufuzu group stage ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, hebu bonyeza like katika video yetu. Fahamu mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kutokana na mbinu ambazo zimeweza kuletwa na makocha wa timu hizi zote mbili. Kwa upande wa Simba ikiongozwa na kocha mkuu Roberto Oliveira. Lakini katika mchezo huu katika dakika ya 16 kupitia kwa Andre Bolei aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Power Dynamos bao la kuongoza. Bao hili liliweza kudumu mpaka kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba kupitia kwa Papa John Raphael Bocco aliweza kutengeneza nafasi ndani ya boksi, huku Kondwani Chiboni akiweza kujifunga na klabu ya soka ya Simba kuweza kusawazisha golilo katika dakika ya 70, ambapo tunaishuhudia Simba iliweza kufanya msako mkali katika lango la Power Dynamos. Lakini kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini alianza Ayubu, kuna namba 2 akianza Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Kennedy, 5 Che Malonde, 6 Mzamiru, 7 akianza Chama, 8 Ngoma, 9 Balake, 10 Ntibazonkiza, 11 Kibu Dennis. E bwana, nenda neno la comments ka comment kutokana na vilabu hivi viwili Simba na Yanga kufuzu. Kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itafika mbali zaidi katika michuano hii mikubwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika? Shuka neno la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni. Asante, bye bye. Na watoto Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.